Mungu ananiambia kwamba unaishi maisha hata kula kwako ni shida. Imekuwa ni maisha unadharauliwa hata na watu ambao hawawezi kukudharau.
Kweli kabisa baba.
Kuna wakati unakaa unaanza tamani kufa.
Kweli kabisa.
Haya maisha nayoyaishi. Kuna wakati mlo mmoja, mlo mmoja, yani unateseka. Kama kuna watu wanateseka hapa, sijui kama kuna mtu anateseka kama wewe.
Kweli.
Sasa Mungu ananiambia hivi, hii madhabahu ya ukoo inaotesa na kusumbua leo inaenda teketea.
Ndio. Amina.
Maana kuna ndoto za kuota kijijini.
Ndio.
Mungu ameniambia ndani ya hiyo ndoto ndo pamefichama mateso yako yote. Sasa leo na wewe kama uko hapo naota upo kijijini, sogea hapa mbele. Maana Mungu ananiambia leo hii ndoto imefichama, mateso yenu yamefichama katika hii ndoto. E Bwana Yesu, hao watoto wako wameteseka kwa ajili ya hii ndoto kuota wapo kijijini. Sema leo, leo ndoto za kuoteshwa wakiwa kijijini out, waachie. Sema moto mara tatu, moto mara tatu, moto waguse sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndoto za kuota wakiwa kijijini out, out. Ah. Chomoka huko, anachomoka huko, anachomoka huko. Ni connection ya huyu mama. Tunapowahudumia wengine, huyu mama anazidi kukombolewa. 1, 2, 3, 3, 3, 3, 3. Out. Aha. Aha. Ndio we mzimu. We mzimu. Leo umeshikika leo. Leo umetambulika leo we mzimu. Nimekuona leo. Aha. Umefanya mauaji makubwa. Umefanya mauaji makubwa. Kwa huyu bibi umefanya mauaji makubwa. Out. 1, 2. Hii ndoto imwachie. Haya mateso inakuwa mwisho. Yes. Out. Out. Ewe mzimu, nakutazama leo. Tumeonana leo. Naonana na wewe ewe mzimu. Na kugeuza unitazame vizuri. Leo siri inafichuliwa. We mzimu wenu unaharibugi watoto kwenye familia, leo unateketea. Out. Out. Jivue. Out. Moto mara moja, moto mara mbili, moto mara tatu, mara tatu. 1, 2, 3. Kuanzia sasa mateso haya yanakwisha, aibu hii inaondoka. 1, 2, 3. Namkomboa, namrejesha tena, namrejesha tena. Baba, namtoa kwenye haya mateso ya kurudishwa kijijini, Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, inakuwa mwisho kuanzia sasa. Jivue, sikuachi, nimekutazama. Unajifanya mustaarabu, kumbe uko ndani. Unajifanya mustaarabu, kumbe uko ndani. Chomoka ndani. Muinue tena, muinueni. Kwa jina la Yesu, ondoka. Ondoka. Umeujaza uchungu mkubwa ndani yake. Umejaza uchungu mkubwa ndani yake. Sikuache, unajifanya mustaarabu, kumbe uko ndani. Pepo bubu achia. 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 Pepo bubu achia, achia. Pepo bubu achia. Aha. Pepo bubu achia. Rabasata. Anakombolewa leo kwa jina la Yesu. Anaitwa leo. 1, 2, 3. Out. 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 Huyu nani yako? Ni mtoto wako? Ndio umeshaunganishwa nyinyi wote hivi. Na huyo hapa ulikuja na nani wewe? Umetokea wapi? Nani kakualika?
Hapa. Nimekuja tangu siku ya Jumanne, nikaja Alhamisi na leo Ijumaa.
Tukemee roho ya mauti kwa binti. Shazikwa, nafsi yake ishazikwa. Tunarejesha sasa uso wake Alice. 1, narejesha. 2, narejesha. Toka huko. Toka huko. Chomoka, e nafsi njoo. E nafsi njoo. Chomoka huko. Naita nafsi. Naita nafsi. Naita nafsi. Naita nafsi. Out. Nafsi iliyozikwa. Nafsi iliyozikwa nairejesha. Anakombolewa leo. Baba, namkomboa leo. Namuita leo. Namuita leo. Namuita leo. Mwini wenu huyo dada tena. Sogezeni hapa. Namuita leo. Chomoka huko. Chomoka. Chomoka leo. Out. Rapasha katalabash. Baba, kuanzia leo ndoto za kijijini out. Namuita kuanzia leo. Kuanzia leo chomoka huko. Kuanzia leo anaitwa leo. Wewe mzimu unayemtembelea usiku na kusemesha leo. Na kusemesha leo. Unamlisha vyakula, unamlisha vyakula leo, leo, leo. Moto mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, fire. Mara tano, mara tano. Kama ulivyomsumbua na mimi nakusumbua. Kama ulivyomsumbua na mimi nakusumbua. Kuanzia leo ukawe huru. Huyu mzimu anayekutembelea aliyekuoa akakuachia kuanzia leo. Akakuachie. Mzimu uliyemchukua kuwa mke wake. Aha, wewe umemuoa. Ni nani uliyemuoa? Nasema na wewe uliyemuoa. Ni nani uliyemuoa? Aha. Umefunga naye ndoa kubwa. Aha. Toka. Chomoka huko. Out. Out. Leo anaitwa, leo anaitwa, leo anakombolewa. Chomoka.
Nazungumza na wewe uliyemgeuza mke. Baba, namwombea fahamu wa kawaida niweze kuongea naye. Namrejesha kwenye hali ya kawaida. Naongea na nafsi iliyoko hapa. Unaitwa nani? Moto. Kuna watu wameshindwa kuolewa, waishafunga ndoa kwenye ulimwengu wa giza. Yaani yeye aishaolewa na watoto wamezaa katika ulimwengu wa giza, na watoto wameshazaa. Kilala naota anajifungua mtoto, ananyonyesha, ananyonyesha. Baba, tunafanya divorce ya hii ndoa ya kipepo iliyomzuia katika ulimwengu wa kawaida kuolewa. 1, 2, 3, 3, 3, 3, out! Jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuna neema inafanyika. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuwa umewaona. Asante kwa kuwa umewatazama. Mungu, Mungu ubarikiwe tena kwa ajili ya uweza wako, kwa ajili ya kibali chako. Pesha tarabash. Mungu asante kwa maana wewe ni mwema, kwa kuwa ni mkuu, katika jina la Yesu. Amen. Baba, nagusa mgongo wa mzee kama anavyopata maumivu makubwa. Naomba pia na yeyote aliyoko kwenye mkutano hii nguvu ikamguse ya uponyaji kwa jina la Yesu. Nafukuza maumivu, nafukuza maumivu, nafukuza maumivu, maumivu achia, maumivu achia. Baba, nagusa maumivu ya miguu, nagusa miguu ya mzee, nanyamazisha maumivu kwenye miguu kuanzia sasa. Out, out, maumivu, maumivu yanakwisha. Bwana Yesu, nagusa miguu ya mzee, nagusa miguu ya mzee kuanzia kiuno, kuanzia kiuno, kuanzia kiuno, kuanzia kiuno, kuanzia kiuno, kuanzia kiuno. Napiga haya maumivu, napiga haya maumivu, yanakauka. Maumivu ya kiuno, maumivu ya mgongo yanapotea, maumivu ya miguu, maumivu ya miguu, toka, toka kwa jina la Yesu. Maumivu juu ya mzee, maumivu juu ya mzee yanapotea leo kuanzia sasa. Nateketeza hii roho, napiga hii roho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Na mkomboa mzee, nikiamini kwamba utatenda. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Pokea uponyaji na wewe huko wa miguu. Pokea uponyaji wa miguu mzee. Inama hivi na kuinuka. Hawezi inama leo, utainama. Tena inuka. Inama. Msaidie hivyo hizo miwani zake zinazoanguka hapo. Inama sasa. Inuka. Inama tena. Inuka. Unasikia nini? Unasikia nini?
Kama kuna dalili fulani ya kupungua maumivu.
Dalili ya maumivu kupungua. Ulikuwa unaweza inama kama unavyoinama?
Tabu sana.
Kwa tabu sana.
Kulazimisha.
Hebu inama tena. 1, 2, 3. Inama. Inuka. Inama. Inuka. Inama. Inuka. Hebu mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Hebu mzee, rusha miguu yako hivi, rusha vizuri, tembea kwenda na kurudi. Rusha vizuri.
Unasikia nini mzee?
Ganzi.
Ganzi ndio imebaki. Rabasa, naamrisha hiyo ganzi. Naamrisha hiyo ganzi iliyobaki. Naamrisha hiyo ganzi iliyobaki. Mungu wa Israeli, leo umesema ni ukombozi. Toka ganzi iliyobaki. Alikuwa na maumivu makubwa kwenye miguu, imebaki ganzi. Toka kwa jina la Yesu. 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 Out. Out. Tembea tena, nenda ukarudi. Mzee, siku ulifika nikwambia nini? Kufa hauta?
Sitakufa.
Unaamini kwamba hutakufa tena?
Ndio maana naendelea kuja. Kwa sababu.
Sasa wewe, Mungu ananiambia hivi, akupe amani kwanza. Mungu hataruhusu leo utoke hapa na uchungu usiwesha kwenye maisha yako uendelee.
Amina.
Bali Mungu wa haki amesimama hapa kupigana nao ili kurejesha ushindi wako.
Amina.
Wamesha kushambulia sana kiuchawi, wamesha kukupiga sana, wamesha kukufadhaisha sana.
Ndio. Ndio.
Ujiulize, wanakutupia roho. Unajua mchawi anaweza akakupiganisha alafu akakutumia roho wewe wawe na kuota wewe ni mchawi. Hivi unasikia vizuri? Yaani anatuma spirit kwako wewe wakuote. Yaani wewe uonekane kwamba wewe ndo mchawi. Wewe unapigwa afu unaota unaanza ambiwa wewe ni mchawi. Si ndio hivyo?
Ndio.
Mbona unaongea kwa sauti ndogo?
Ndio.
Sasa leo katika maombi haya hakuna mtu atakuota tena kama wewe mchawi.
Ndio. Amina.
Baba anamfungua na kumtakasa kwa jina la Yesu. Huyu mama na jitihada zake za kumpenda Mungu, acha ukamsaidie, ukamtendee mema. Amani tokao juu mbinguni ikamguse. Naomba kibali chake kikaonekane kwa jina la Yesu. Amen. Mama yangu, Mbone furaha ni kama inaanza changamana na majuto eh? Sikia, malaika kuzuia roho ya ulevi kwenye nyumba, niko namsikia akisimama hapa.
Amen.
Baba nalewa.
Anakunywa sana. Anakunywa sana.
Hasira, mwambie Mungu akusamehe. Kuna mtu anaweza shikwa hasira. Sasa uliomba aje atoke kula alipokuwa amerudi. Shukuru kwanza Mungu kwa kuona amemfikisha. Alafu uanze kuona Mungu aliyemtoa kule mbali akamleta.
Amen.
Uone kwamba na ile roho ya ulevi hivi, kama alikuwa amekaa miaka mingapi?
Kule amekaa muda mrefu, miaka 14.
Sasa miaka 14 hamko pamoja. Mungu amemrudisha kwa ajili ya maombi. Sasa roho ya ulevi si ni dakika chache tu kuishi.
Amen.
Tunazuia roho ya ulevi. Kuanzia sasa ukiona pombe usikie kutapika. Nafsi ya Moses tunaifunga, haitakunywa pombe kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema, nafsi ya Moses hautakunywa pombe tena. Satan. Amen. Mungu ananiambia hivi, yeye anayeomba Mungu sana bila kuchoka, Mungu hawezi kumwacha. Yeye anayemtumaini Mungu bila kuchoka, hata giza litande, bado nuru yake itapambazuka. I see The power of God for your life. Naona nguvu za Mungu katika maisha yako. Naona neema kubwa ikitawala juu yako. Watu wamekuwa wakikudharau. Watu wamekuwa wakikuona kuwa sio kitu, lakini ndani yako kuna nguvu kubwa imekaa ndani yako na watu hawaioni. Mungu naachilia nguvu, neema ya utambulisho. Kitu kimekukosea ni utambulisho tu. Ni utambulisho tu. Baba, naachilia hii neema ya utambulisho juu yake. Neema ya utambulisho juu yake. Unajua kuna watu wengine ni wakubwa sana, lakini imekosewa neema ya utambulisho tu. Yaani wakati huko hapa sio, mimi naona mwanga mkubwa sana. Afu naona nguvu za Mungu ndani yako. Lakini nikiona pia naona unateseka, yani watu hawakuelewe. Lakini kinachokosekana ni nguvu ya utambulisho basi. Leo naachilia nguvu ya utambulisho. Leo naachilia nguvu ya utambulisho. Leo naachilia nguvu ya utambulisho. Receive. Amen. Mama, unaitwa nani?
Mimi jina anaitwa Praxeda, jina kamili, lakini ila watu hawalitumia, walijua.
Hawalijua.
Wanajua jina la Maua.
Maua.
Ndio.
Unachokihitaji ni nguvu za Mungu. Ni nguvu
za Mungu.
Unahitaji kumnyenyekea Mungu. Unahitaji kumwelewa Mungu anavyofanya kazi. Na utakapoelewa hivyo, mambo yatakuwa shwari katika maisha yako. Sasa uwe na masaa 6 tu ya kumwomba Mungu, naomba upeo wa kukuelewa zaidi. Usiombe sijui nini, sijui ombea tu, naomba neema ya kukuelewa ndani ya masaa
6.
Afu utarudi hapa utanishuhudia na nitaongea mengine. Basi nilikwambia nini ukiwepo pale? Unajua Mungu anakupenda. Lakini kama Mungu anakupenda, nakwambia nyenyekea mbele za Mungu. Afu tamani kujua jinsi Mungu anavyofanya kazi zaidi. Mungu ananiambia kuna biashara inakuja lakini ingezuiliwa. Pokea hii biashara. Pokea hii biashara. Sikia, utafanya biashara utafanikiwa sana. Utawasaidia watu wengi sana. Naona utakuwa nyota kwa ndugu zako. Natabiri leo nasema utakuwa nyota kwa ndugu zako. Utakuwa mama ambaye utakayetegemewa na wengi sana. Amen. Nimeona nyota mbili. Naona jinsi zitashangaza watu. Zitawashangaza watu wengi sana kwa ajili ya maisha yako. Inua, naomba mkono wako. Mungu, naachilia nguvu. 1, 2, 3, 3, 3, 3. I command power. 3. Mungu, upako wa hizi nyota mbili ukapite. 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 Upako wa hizi nyota ambazo nimeziona ambazo zitashangaza watu zikapite. 1, 2, 3. Mungu, hizi nyota haziwezi kuzuiliwa.
Hizi nyota haziwezi kuzuiliwa. Baba, narejesha upako wa hizi nyota mbili. Narejesha upako wa hizi nyota mbili. Ulisema na Yoeli, utarejesha miaka iliyoliwa na nzige, parare na tunutu. Amen. Inua mkono wako juu kanisa, sema Bwana Yesu, napokea neema yangu. Bwana Yesu, ibariki mikono yangu. Bwana Yesu, iinue mikono yangu kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, fanya kazi juu ya mikono yangu. Kuna mtu anaitwa Deo, aje hapa haraka. Rabashakata. Wakati umekaa pale nimeona spirit ya mauti. Sasa hii spirit ya mauti, Mungu ananiambia hivi, ni spirit ambayo tayari imeishaona mafanikio yanayokuja mbele yako. Sasa hii spirit haitaki uende uingie kwenye haya mafanikio. Sasa inadai kifo. Kuna watu wanakudharau, watakutafuta. Kuna watu ulikuwa ukiwapigia wanaona simu yako hawatapokea simu. Naongea leo, Bwana